Tukisalia na masuala haya yanayohusu uhusiano wa Kenya na Tanzania ni kwamba marais wa mataifa hayo mawili wamekubaliana kuondoa vikwazo kwa biashara baina ya nchi hizo ili kurahisisha shughuli za kiuchumi. Katika muda wa miaka 7 zilizopita, kiwango cha biashara baina ya Kenya na Tanzania kimebadilika, Kenya ikionekana kupoteza nafasi ya kipekee iliyoshikilia mnamo mwaka 2013. Mwanahabari wetu Sam Gituku anaangazia baadhi ya vikwazo ambavyo mataifa haya mawili yatahitajika kuviondoa.
Kiwango cha bidhaa Kenya inachouzia Tanzania kimeonekana kupungua tangu mwaka 2013 ambapo bidhaa za thamani ya shilingi bilioni 40.5 ziliuzwa Tanzania. Kiwango hicho kimekuwa kikipungua tangu mwaka 2015 na kufikia shilingi bilioni 31.4 mwaka 2020. Ndani ya kipindi hicho, biashara kwa Tanzania imeonekana kunoga kwani iliongezeka kutoka shilingi bilioni 11.7 mwaka wa 2013 na kufikia shilingi bilioni 27.2 mwaka uliopita. Kenya ikiishinda Tanzania kwa shilingi bilioni 4 pekee kibiashara. Bidhaa Kenya inazouzia Tanzania ni pamoja na sabuni, bidhaa za matibabu, vyuma, siagi, chumvi, peremende ya ubani na vifuniko vya chupa, nyingi zikiwa bidhaa zilizokamilika. Tanzania nayo ikionekana kuuzia Kenya bidhaa nyingi zikiwa zile ambazo hazijakamilika kama vile mbao, mpunga, mahindi na bidhaa za karatasi.
Zile vitu ambazo zilikuwa zinanunuliwa kutoka hapa zinatengenezwa na viwanda, sasa nyingi zinatengenezwa katika Republic of Tanzania. Ndio hizo bidhaa zinatoka hapa zimepungua kidogo, lakini mambo ya chakula zinaendelea kuja kutoka Tanzania.
Hali hii ikionekana kutatiza wafanyabiashara hasa kutoka Kenya ambao wamekuwa wakilalamikia changamoto zinazowakabili nchini Tanzania. Kwa mfano, kampuni inayotengeneza sigara ya BAT imekuwa ikihitajika kutumia angalau asilimia 75 ya tumbaku kutoka Tanzania ili kuuza sigara zake nchini humo, sigara kutoka nje ya nchi zikitozwa ushuru wa hadi asilimia 50. Bidhaa za nyama nazo zinatozwa ada mbalimbali sawia na maziwa, kuku na bidhaa za nguruwe, ushuru wa zaidi ya shilingi 200 ukitozwa kwa kila kilo. Maziwa ya Kenya yanapofika Tanzania yanatozwa ushuru wa asilimia 18. Kenya haitozi ushuru wowote wa aina hiyo. Wafanyabiashara wanaofika Tanzania wanahitajika kulipia visa ya muda dola za Marekani 100, vibali vya wafanyakazi kutoka nje vikigharimu kati ya dola za Marekani 500 na 1600. Watanzania wanaofanya kazi Kenya hawatozwi ada hizo. Waendeshaji magari ya kitalii kutoka Kenya wangali wanahitajika kutamatisha safari zao mipakani ya Tanzania kuambatana na kanuni zilizoafikiwa kati ya mataifa yote mawili mwaka 85. Japo mfumo mpya uliwekwa kufuatia kuundwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Tanzania ingali kuondoa kanuni hiyo. Waendeshaji magari ya kitalii kutoka Tanzania wana uhuru kufika hadi uwanja wa ndege wa JKIA bila kuzuiwa na yeyote. Mwaka uliopita, hata hivyo, Kenya ilipitisha kanuni mpya na kuweka ushuru wa asilimia 25 dhidi ya chupa za glasi zinazotoka nje ya nchi. Tanzania ikighadhabishwa na hali hiyo na kuishtaki Kenya katika mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kesi ingali kutatuliwa. Pia Tanzania imeathirika pakubwa katika biashara ya mahindi ambayo yamekuwa yakizuiwa kufika nchini kwa madai ya kuwa na sumu na pia kama mbinu ya kuwalinda wakulima wa Kenya. Rais Kenyatta akiamrisha suala hilo kutatuliwa katika muda wa wiki mbili. Mazungumzo yanapojiri, la kutazamiwa litakuwa ni matokeo kuhusu jinsi ya kuboresha biashara baina ya mataifa yote mawili, kukiwa na uwezekano kwamba viwanda vya nyumbani katika mataifa yote mawili huenda yakaathirika kwa njia moja au nyingine. Sam Gituku, runinga ya Citizen, Nairobi.